Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mushahidina alkiram, enyi watazamaji wetu wapendwa chaneli yetu ya Kauthar TV 24 hours, hapa tukiwa katika maandalizi ya moja kwa moja kuelekea katika safari yetu ya kidawa ambao tumekuwa tukizungumzia takriban wiki moja nyuma, na zile amana za nguo ambazo kwamba tunakwenda kuzigawiza kwa ndugu zetu Waislamu pale vijijini ambao hali yao sio nzuri vile, ili wapate kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio zoezi hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ni nani zaidi ambaye ana kauli njema zaidi ya yule ambaye kwamba analingania watu na kuleta watu katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala na akatenda aliyokuwa mema, yeye mwenyewe akawa ni dai, akaita watu kwenye wema na akawaelekeza kwenye mazuri, kisha na yeye akashika ukanda huo wa kuyashika yaliyokuwa mema na mazuri, na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Mtume anasema adalu ala khairin kafailihi, yule mwenye kuelekeza watu mambo ya khairi ni sawia na yule mwenye kuyatenda mambo ya khairi hayo. Na ndugu yangu Mr. Mtirichi, leo insha Allah taala tunafika sehemu za Mbita, eneo bunge la Kinango, kama dereva wetu na safari hii ya dawa, labda unawaambia nini Waislamu ambao wanatufuatilia?
Mimi naweza sema hivi kwanza kabisa,
Cameraman, mbona kaa mbali bana? Songea, tembea shehe, tuone kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Okay, mimi naweza sema mi nafurahia sana katika dawa kama hii ya kutembelea Waislamu wengine kule, na mimi kama mtu ambaye ni wakuja katika Uislamu nikiwa sasa hivi niko na kama miaka 15 hivi, kama si juhudi kama hizi sidhani kama siwezi jua mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini dawa ya dini ya Kiislamu ilinikujia kama hivi vile Sheikh Abu Hasanati anavyofanya na vile alivyoniambia kuwa ako na safari ya dawa maeneo ya Kinango ndani ndani kule, nikasema lazima nitajumuika naye, na mimi kama mimi ni dereva wa Uber, hata unaweza ona hii ndio gari nafanya nayo kazi, na leo nilikuwa na kazi kubwa sana, ilikuwa nipeleke watu Malindi tuzunguke na wanipe pesa nyingi sana, lakini nikasema kwa sababu ni dawa, wacha nijitolee, tuweke gari mafuta, tuanze safari na Sheikh Abu Hasanati.
Mashaallah.
Na Sheikh Abu Hasanati naweza kuambia Mwenyezi Mungu akujalie roho hiyo hiyo ufike, si Mombasa peke yake.
Amin. Ndio.
Uislamu umejaa Mombasa, pwani yote iko na Uislamu, fika mpaka magharibi mwa Kenya.
Inshallah.
Kuna maeneo mengi sana Uislamu hujafika, hata hawajui adhana afadhali huku utasikia adhana inaadhiniwa, kuna sehemu hiyo adhana hata hawaijui kwanza. So hii safari yako uipeleke mpaka huko mbali, na mimi niko tayari kushirikiana na wewe kwa hilo. Shukrani sana.
Inshallah. Inshallah, inshallah. Cha kumalizia ni kwamba sasa hivi utapata masheikhi maduat wanabishana na mizozo kwenye misikiti kutoka kwa mwezi mwandamo wa mwezi wa Ramadhani imefika na mambo yamekosea shadda, amekosea kasri kwenye aya hii ilikuwa inamalizika na dhumma. Hizi ndio hutuba leo Ijumaa mzima inakwisha na hutuba hii, wakati kuna watu hata adhani inakosekaniwa ama haijulikaniwi kamwe. Mfano juzi katika matembezi tumekuwa sehemu za Mangawani. Mangawani bado still ni Kwale County.
Yeah.
Tumeswali pale Ijumaa, lakini ile hutuba ya siku ile sisi kama tulikuwa tumetembelea pale, inafika katikati hutuba takriban kama dakika 15, yule khatibu hutuba ilimshinda akaanguka juu ya mimbar kwa sababu ya hali za kiafya. Tukiangalia msikitini pale kama moja uko zi, ikanibidi mimi nisimame niendeleze hutuba ya Ijumaa. Sasa tujiulize kama hapa ni pahali ambapo Waislamu ni wengi, lakini afika pahali msikitini mtu anajua dini ni mtu huyu, yani ambaye anaweza ongoza ibada ni mtu mmoja, anytime akifail hakuna badali yake. Kwa sisi kama pita njia wakati ule tukawa kama kwa jahazi. Tulipomaliza kuna mzee alisimama akasema kuambia wenzake, jamani, tusomesheni watoto. Sawa ndugu yangu. Sasa ikiwa hapa wasomi wamezunguka, lakini wasomi wako Likoni, wako Mombasa, wako Nyali, wanashindana na dhuma peke yake. Dhuma bwana, hiyo dhuma hiyo anashindana hiyo tu, lakini wanasema kwamba kuna sehemu watu hawatambui Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, atupe afya, na kwa yule ambaye kwamba amechangia safari hii kwa mavazi ambayo Waislamu kule wataenda kugawizwa, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri na amjazie na amfungulie harakati zake za maisha ili azidi kutoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Okay, nikimalizia Paul, Pole kwa kuchukua muda wako, lakini katika kumalizia ni kusema ya kuwa sidhani kama kuna Waislamu wengi ni matajiri maeneo ya pwani hii, na sidhani kama wanashindwa kutoa kusaidia Waislamu ama kueneza dini. Ni njia, ni mikakati ambayo ndio ilikuwa haijawekwa mizuri, kwa sababu mtu unaweza kuwa na hela zako, lakini sasa hujui unaiweka wapi ambayo ifikie mahali panapohusika. Sio kuwa ati Waislamu hawana pesa na si ati hawana nia ya kutaka hii dini, wako nayo kwa moyo wao, lakini zile infrastructure zilikuwa zijawekwa vizuri, na hii jambo unafanya unafika kule na nadhani watatutazama kwa mitandao, wataona mzigo ambao watakuwa wametoa ndio huo utafika kwa wahusika. Shida huwa ni ile amana ifike kwa wahusika, na kama mtu anaweza patikana akafikisha hiyo amana kwa wahusika, sidhani kama Waislamu wanashindwa kuchangia swala kama hili. Ni kama tu vile mimi pia ningependa kwa safari kama hii, lakini ungenijulisha singejua. Unaona, niko kwa nyumba natamani nifikie huko, lakini sasa unaanzia wapi? So kuna Waislamu wengi ambao wako tayari na watakapoona hivi, nadhani wengi watakuja na watachangia katika hii safari. Shukrani sana.
Inshallah, inshallah. Barakallahu fikum wa saadallahu awqatakum wa ila liqa. Sasa hivi subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Naam.